Nasoma Injili ya Mathayo sura ya 13.
Now I'll start reading from verse number 3
Nitaanza kusoma mstari wa 3 hadi 23.
to 23. And he spake many things unto them in parables, saying, Behold, a sower went forth to sow. And when he sowed, some seeds fell by the wayside, and the fowls came and devoured them. Some fell upon stony places, where they had not much earth, and forthwith they sprung up, because they had not deepness of earth. And when the sun was up, they were scorched, and because they had no roots, they withered away. And some fell among thorns, and the thorns sprung up and choked them. But other fell into good grounds and brought forth fruits, some an hundredfold, some 60, some 30. Who had ears to hear, let him hear. And the disciples came unto him, Why speakest thou to them in parables? He said unto them, Because it is given unto you to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it is not given. For whosoever hath, to him shall be taken, I mean shall be given, and he shall have more abundance. But whosoever hath not, from him shall be taken away even that he had. Therefore speak I to them in parables, because they seeing see not, and hearing they hear not, neither do they understand. And in them is fulfilled the prophecy of Isaiah, which said, By hearing ye shall hear and shall not understand, and seeing you shall see and not perceive. For this people's heart is wax gross, and their ears are dull of hearing, and their eyes they have closed, lest at any time they shall see with their eyes, and hear with their ears, and shall understand with their hearts, and shall be converted, and I shall heal them. But because blessed are your eyes, for they see, and your ears, for they hear. For verily I say unto you, that many prophets and righteous men have desired to see those things which ye see and have not seen them, and to hear what things which ye hear and have not heard them. Hear ye therefore the parable of the sower. When any one heareth the word of the kingdom and understandeth it not, then cometh the wicked one and catcheth away that which was sown in his heart. This is he which receives seed by the wayside. But he that receives seed into stony places, the same is he that heareth the word and anon with joy receive it. Yet hath he not root in himself, but endureth for a while. For when tribulation or persecution ariseth because of the word, by and by he is offended. He also that receiveth seed among thorns is he that heareth the word, and the care of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and he becometh unfruitful. But he that receiveth seed into good ground is he that heareth the word and understandeth it, which also beareth fruits and bringeth forth some an hundredfold, and some 60, some 30. Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Your word brings life.
Neno lako linaleta uzima.
And we stand in your presence this morning to receive that life.
Na tumesimama kwenye uwepo wako asubuhi ya leo kupokea uzima katika jina la thamani la Yesu.
In Jesus' precious name. If you're in the house of God, give the Lord a big hand as you take your seat, please. Hallelujah.
Amen.
You are welcome to the house of God.
Karibuni nyumbani kwa Mungu.
Turn around, say hi to someone seated by you.
Geuka, mgeukie mtu, msalimie mtu alikuwa pembeni yako, kushoto, kulia.
To your right and to your left, say hi to that person. Amen.
Amen.
Give the person a smile. If the person that is giving you a high five is not smiling, don't accept it.
Mpe huyo mtu tabasamu. Kama hakutabasamii usipokee.
Glory to God.
Amen.
I started a teaching on understanding divine instructions from the beginning of this month.
Nilianza kufundisha jinsi ya kuelewa maelekezo ya kimungu mwanzo wa mwezi huu.
And I did say from your arrival to this planet until the day you leave,
Na nilisema tangu siku ulipoingia dunia hii hadi siku utakapoondoka, unaishi chini ya Mungu.
you live under God. God is your source.
Mungu ndio chanzo chako.
Just as the plant comes from the ground,
Kama ambavyo mmea unatoka kwenye ardhi,
and the earth is the source of the plant.
na hii ardhi ndio chanzo cha na mmea.
And the day that the plant is pulled out of the soil, it begins to die.
Na siku ambapo utaung'oa huu mmea kutoka kwenye udongo unaanza kufa.
As well as the fish.
Na kama samaki,
No matter how you decorate your house and you take a fish and give it a good and comfortable place to stay, it will not survive
hata kama ukipamba nyumba ukaiweka yule samaki kwenye sehemu nzuri, very comfortable, hawezi kuishi bila maji.
without water. So also, we cannot live on earth and truly survive without God,
Kwa hiyo pia hatuwezi kuishi duniani na kuweza kusurvive bila Mungu, kwa sababu yeye ndiyo chanzo chetu.
because He is our source. And by the lives of those that live before us,
Na kutokana na maisha ya wale walioishi kabla yetu
and we that live now, understands that God relates with every human
na sisi tunaoishi sasa hivi, na tunaelewa kabisa kwamba Mungu anashirikiana na kila mwanadamu kutokana na maelekezo yake, kutokana na maelekezo ya kimungu.
through divine instruction. Through divine instruction. God tells you what to do.
Mungu anakuambia nini cha kufanya.
Though in most cases, I call it revelation.
Kwa hiyo katika mara nyingi
God reveals to you what to do.
ninaita ufunuo, kwamba Mungu anakufunulia nini anataka ufanye.
Because when you were created, God put in you your working manual.
Kwa sababu ulipoumbwa Mungu aliweka ndani yako ile working manual.
Like I asked you the other day, when you buy a new car,
Kama nilivyowauliza siku ile, ukinunua gari mpya
there are books in the car
kunakuwa kuna vitabu kwenye gari
that will instruct you on how to use the car.
vinavyokuelekeza jinsi ya kutumia ile gari.
And I ask you, how do you receive the books? Do they give you when they are giving you the class books? You said no.
Na nikawauliza unapataje vile vitabu? Kwani wanakukabidhi unapolipia gari? Mkasema hapana.
The books are always put in the glove compartment.
Vile vitabu vinakuwa kwenye glove compartment.
So when you open the car, you buy the car, the first time you open the glove compartment, you see the book.
Kwa ukifungua gari, umenunua gari, mara ya kwanza unapofungua glove compartment unakuta vile vitabu.
So also every one of us created of God
Na ndio hivyo kila mmoja wetu aliyeumbwa na Mungu,
put in us our working manual.
Mungu ameweka ndani yetu a working manual,
But we don't know how to read it until he reveals it to us.
lakini hatujui jinsi ya kuisoma mpaka atakapotufunulia ndio tutaielewa.
And he reveals to us by giving us step-by-step instructions.
Na anatufunulia kwa kutupa hatua kwa hatua maelekezo.
Every instruction that God gives us is not to better him,
Kila maelekezo ambayo Mungu anatupatia sio kwa ajili ya kumboresha yeye, lakini kutuboresha sisi.
but is to better us. Every instruction God gives us
Kila maelekezo ambayo Mungu anatupatia sio kwa ajili ya kumsaidia yeye, ni kwa ajili ya kutusaidia sisi.
is not to help him, it's to help us. Sometimes those instructions might be very harsh.
Inawezekana kuna wakati maelekezo yanakuwa magumu.
And you say, why is God pushing me this way?
Unasema kwa nini Mungu ananisukuma hivi?
Unknown to you that he is doing that for your good.
Bila wewe kujua kwamba anafanya hivi kwa ajili ya faida yako.
God has billions of children.
Mungu ana watoto bilioni.
If minus you, it won't cost him anything.
Hata wewe ukikataa haitamgharimu sana.
So you must understand that as important as you are before him,
Kwa hiyo lazima uelewe kwamba sawa wewe ni wa muhimu kwake,
you are also not indispensable.
lakini pia you are not indispensable.
What makes you dispensable, I mean, what makes you important in his presence
Kinachokufanya uwe muhimu kwenye uwepo wake
is your ability to hear,
ni uwezo wako kusikia, kuelewa na kutii maelekezo yake.
understand, and obey divine instruction. So I started teaching you on all of that.
Kwa hiyo nikaanza kuwafundisha haya yote,
I gave you understanding the foundations.
nikakupa pia kuelewa misingi
Understanding the foundation or setting the foundation
au kuweka misingi
for understanding divine instruction.
kwa ajili ya kuelewa maelekezo ya kimungu.
Today is the last Sunday of the month, so I intend to wrap it up in few minutes.
Leo ni Jumapili ya mwisho wa mwezi, kwa hiyo ninakwenda kumalizia hilo somo kwa dakika chache,
And my prayer is that God will grant you quick understanding.
na imani yangu ni kwamba Mungu atakupa uelewa wa haraka.
Hallelujah.
Amen.
The parable of Jesus Christ
Ule mfano wa Yesu Kristo inaongelea jinsi ya uwezo wa watu kusikia.
talks about different hearers. So this morning, I am talking on receiving divine instruction.
Kwa asubuhi ya leo ninaongelea jinsi ya kupokea maelekezo ya kimungu, kupokea maelekezo ya kimungu, kupokea maelekezo ya kimungu.
Receiving divine instruction. Receiving divine instruction. Amen.
Amen.
And the Bible said in Psalm 62 and verse 11,
Biblia inasema Zaburi ya 62 mstari wa 11.
62 and verse 11.
Zaburi ya 62 mstari wa 11.
God had spoken once, twice have I heard this, that power belongeth unto God.
Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu.
God speaks.
Mungu ananena
and we hear.
na tunasikia.
The tragedy of any child
Maafa ya mtoto yoyote
is the inability of not being able to hear from his father.
ni kukosa kumsikia baba yake.
That's why I always tell you here, from the first day you get born again,
Ndio maana huwa nawaambia hapa, siku utakapookoka,
the greatest treasure you should look for
thamani ya kwanza unayotakiwa kuitafuta ni uwezo wa kumsikia Mungu.
is the ability to hear from God. It is not a magic.
Sio mazingaombwe.
The inability to hear from God
Uwezo wa kutokuweza kumsikia Mungu
has driven so many people astray,
umefanya watu wengi wakapotoka katika siku tunazoishi sana,
especially in the days we live, where we have strange prophets
ambapo tunakuwa tuna manabii wengi
who are prophets for their pocket and their stomachs,
ambao ni manabii kwa ajili ya mifuko yao na matumbo yao.
who will give you what you want to hear
Watakwambia unachotaka kusikia, alafu watakudanganya.
and they will mislead you. But when you are able to hear from your father,
Lakini ukiweza kusikia kutoka kwa babako,
you will not need an intermediary to intermediate between you and your father.
hautahitaji kama dalali wa kuongea kati yako wewe na babako.
I like that, dalali. You don't need a dalali. Amen. You don't need a dalali between you and God.
Amen. Hautahitaji dalali kati yako na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
But you see, it is one thing to hear from him.
Lakini unajua ni kitu kimoja kusikia kutoka kwake,
It is another thing to receive what he has said to you.
lakini ni kitu kingine kabisa kupokea kile ambacho amesema.
If there is a giver of divine instruction,
Kama kuna mtu wa kutoa maelekezo ya kimungu,
there must also be a receiver of that instruction.
lazima kuwepo pia na mtu ambaye atapokea yale maelekezo.
However, if the receiver does not know how to receive,
Hata hivyo, kama mpokeaji hajui jinsi ya kupokea,
the receiver will either live in presumption,
mpokeaji ataishi kwa kukisia
or he will misfire towards the wrong direction,
au ataishia kwenda katika mwelekeo usio sahihi,
or will altogether live in rebellion to God.
au ataishi katika maisha ya ukaidi.
And that is why this morning I am intending by the grace of God to give you more light in order to understand how to receive divine instruction.
Na ndio maana asubuhi ya leo ninategemea niweze kuwapa mwanga zaidi jinsi ya kupokea maelekezo ya kimungu.
How do I receive divine instruction?
Ninapokeaje maelekezo ya kimungu?
The first thing is you must be born again.
Kitu cha kwanza, lazima kwanza uwe umeokoka.
Until you have a connection to God,
Kama hauna muunganiko na Mungu, hauwezi kumsikia.
you cannot hear him. So you need a connection to God.
Kwa hiyo lazima uwe na muunganiko na Mungu.
Jesus Christ said, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Yesu Kristo alisema, kama mtu hatozaliwa tena hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
John, I don't need to tell you the verse because everybody knows that one, isn't it?
Kila mtu anaijua hiyo, au niwaambie?
John chapter 3 and verse number 3.
Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
If you don't know that one, then you don't have a Bible.
Kama haujui hiyo basi hata wewe una.
Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
Yesu akasema kwamba kama mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
In another word, until you are born again, you are not connected to God.
Kama hautozaliwa tena, wewe haujaunganika na Mungu.
What does it mean to be born again?
Inamaanishaje kuzaliwa tena?
To acknowledge that you are a sinner that cannot help yourself.
Kutambua kwamba wewe ni mdhambi ambaye hauwezi kujitegemea mwenyewe,
And to acknowledge that Jesus has provided for your salvation.
lakini pia kutambua kwamba Yesu ameshaandaa ukombozi wako.
And then number three, to accept him into your life
Na cha tatu ni kumkubali katika maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wako.
to be your Lord and your Savior. That is all. Then you are born again.
Hicho tu, na utakuwa umezaliwa upya.
It's not complicated, is it?
Si haiko complicated.
It's not complicated.
Haiko complicated.
Don't justify yourself, well, but I am a good person.
Usije ukajijustify ukasema lakini mimi ni mtu mwema.
No matter how good you are, if Jesus is not in your life,
Haijalishi uko mwema kiasi gani, kama Yesu hayuko kwenye maisha yako, haujazaliwa upya.
you are not born again. You need to acknowledge, I am a sinner.
Inabidi utambue kwamba wewe ni mdhambi na siwezi kujikomboa mwenyewe, lakini Yesu alikufa
And I can't save myself. But Jesus died, paid the price of my sins.
akalipa gharama ya dhambi zangu.
Therefore, I come to him, confessing my sin and accepting him to be my Lord and my Savior.
Kwa hiyo ninakuja kwake nikikiri dhambi zangu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Once you have done that, you are born again.
Ukishafanya hivyo, umeokoka, umekuwa mtoto wa Mungu.
You have become a child of God. Let that word not confuse you, born again.
Usije ukachanganyikiwa kusikia kuzaliwa upya.
It simply means you have become a child of God.
Inamaanisha umekuwa mtoto wa Mungu.
It means God has become your father.
Imemaanisha kwamba Mungu amekuwa baba Yako wakati uko duniani na ukifika mbinguni.
While you are on earth and when you arrive in heaven. Amen.
Amen.
So once that is done, then the channel is open.
Kwa hiyo hiyo ikishafanyika, ile channel imefunguka.
So how do you begin to receive divine instructions from him?
Sasa unaanzaje kupokea maelekezo ya kimungu kutoka kwake wakati channel imefunguka?
Once the channel is open. Because I assure you, not many children of God are able to hear from God.
Kwa sababu nakuhakikishia sio watoto wote wa Mungu wanaweza kumsikia.
Yesterday, a mother sent me a message.
Jana kuna mtu alinitumia ujumbe.
And she said, Man of God, thank you so much for the prophecy you gave my daughter.
Akaniambia asante sana kwa ule unabii uliompa binti yangu.
Because what you told her has happened exactly as you said.
Kwa sababu kila ulichomwambia kimetokea vile ulivyokisema.
The daughter also has communicated to me.
Na huyo binti pia akaniambia
She's supposed to be in church this morning for testimonies. I don't know where she is.
alitakiwa aje kanisani leo kwa ajili ya ushuhuda.
And she told me what God has done in confirmation to the prophecy that I gave her.
Akaniambia kile ambacho Mungu ametenda ili kushuhudia kile ambacho nilimpa unabii.
Some of you were in church when she was seated somewhere there, and I told her a word from the Lord.
Wengine mlikuwepo kanisani ile siku, alikuwa amekaa upande ule, nikamwambia neno kutoka kwa Bwana na imetokea.
And it has happened. Amen.
Amen.
And they're like, ah. To them it's a miracle.
Wakashangaa kwa sababu kwao ni muujiza, kwangu ni kitu cha kawaida.
To me it's a normal thing. Normal thing, why?
Kawaida kwa nini?
Because I did not really prophesy to them.
Kwa sababu sio kwamba niliwapa unabii, kama wataiita unabii sawa.
Except if they target prophecy. What I did was, I only related to them what I heard my father say.
Nilichofanya, niliwaambia nilichosikia Mungu amesema, nikamwangalia
I looked at her with an intention for him to give me something about her.
na kusudi la kwamba Mungu anipe cha kusema, na akasema na mimi, na nikamwambia alichokisema.
And he spoke to me. And I told her what he said. And he that cannot lie or deceive,
Na yeye ambaye hawezi kusema uongo wala kulaghai, ikatokea.
it happened. Most of you that are seated here that are members of this church,
Wengi mliokaa hapa ambao ni washirika wa kanisa hili, mnajua kwamba Mungu anasema na sisi namna hiyo.
you know the Lord speaks to us like that. Amen? So God truly speaks to his children.
Kwa hiyo Mungu kweli anasema na watoto wake.
I don't have to be a prophet for God to speak to me.
Sihitaji kuwa nabii ili Mungu aseme na mimi.
I love the gift of prophecy.
Ninapenda sana hiyo karama ya unabii.
Besides being an apostle, I am called to be a prophet.
Nimeitwa kuwa mtume na pia na nabii.
But I celebrate being a child of God
Lakini nashangilia sana kuwa mtoto wa Mungu zaidi ya kuwa nabii au kuwa mtume.
more than being a prophet or anything. Amen.
Amen.
I'm able to hear from my Father.
Kwa sababu ninaweza kumsikia babangu, ni kitu ninachokithamini sana.
It's my greatest treasure. I beg you to learn from me.
Ninakuomba ujifunze kutoka kwangu.
Whatever it will take you, do it and begin to hear from your Father.
Kile ambacho unahitaji kufanya, fanya ili uweze kumsikia baba yako.
It is sweet.
Ni kitu kitamu sana.
It gives you confidence and assurance to walk in the world like a person that is in charge.
Inakupa ujasiri na kujiamini kutembea katika dunia hii kama mtu mwenye mamlaka.
Many people will come to me and say, why is it that you don't fear anything?
Watu wananiambia mbona uogopi?
And I ask them, why should I fear?
Nikamwambia kwa nini niogope?
I know what is coming.
Ninajua kitakachotokea.
I'm ready for it.
Niko tayari.
You only fear what you don't know.
Unaogopa kile usichokijua, lakini ukijua kinachokuja unapambana nacho.
But when you know what is coming, you confront it. I have no fear because I hear from my Father.
Sina hofu kwa sababu ninamsikia baba yangu.
That is my secret.
Hii ndio siri yangu.
Amen. How do you hear from him?
Amen. Unamsikiaje sasa?
How do you receive instructions from him?
Unapokeaje maelekezo kutoka kwake?
Number one, desire to be instructed.
Cha kwanza, tamani kuongozwa,
Desire to be instructed.
tamani kuelekezwa.
He that hates instruction,
Yule asiyependa maelekezo, maelekezo yatakuwa mbali naye.
instructions will be far from him. He that hates instruction, instructions will be far from him.
Yule asiyependa maelekezo, anayechukia maelekezo, maelekezo yatakuwa mbali naye.
As you were growing, the life of receiving instructions began to build in you.
Wakati unakuwa, maisha ya kupokea maelekezo yalikuwa yanajengwa ndani yako.
How you obey your parents, how you disobey your parents is the genesis of your relationship with God today.
Vipi ulivyowatii wazazi wako, jinsi ulivyowakaidi wazazi wako, ndio ulikuwa mwanzo wa uhusiano wako na Mungu leo.
You are able to hear and receive instructions from God
Unaweza kusikia maelekezo kutoka kwa Mungu
because your heart was prepared from the beginning.
kwa sababu moyo wako uliandaliwa kuanzia mwanzo.
And those of you that are women, immediately you pass that stage, you enter another stage.
Na nyie ambao ni wanawake, ukitoka hapo unaingia hatua nyingine,
You get, and then you begin to receive instructions from your husband.
alafu unaanza kupokea maelekezo kutoka kwa mume wako.
You might be bigger than him.
Inawezekana wewe ni mkubwa kuliko yeye, inawezekana umeelimika kuliko yeye, inawezekana una exposure kuliko yeye,
You might be more educated than him. You might be more exposed than him. You might be In every way better than him.
Inawezekana ukawa bora kuliko yeye katika mambo mengi,
But by God's divine designation,
lakini kutokana na mpango wa Mungu
he has made you, he has made your husband your head.
amemfanya mmeo kuwa kichwa, na inabidi upokee maelekezo kutoka kwake.
And you will have to receive instructions from him. So the instruction is passed from the parents into the hands of the husband.
Kwa hiyo maelekezo yanatoka kwa wazazi, yanakwenda kwa mume,
And then you get a job after school.
na unapata kazi baada ya shule, unakuwa una bosi, na pia na kiwango kingine tena cha maelekezo.
And then you have a boss. And another level of instruction. All of those different levels of instructions are preparing us
Hivyo vyote ni viwango vya maelekezo ambavyo vinatuandaa
on how to understand instructions from God.
jinsi ya kuelewa maelekezo ya Mungu.
Because he that is stubborn to the instructions of men
Kwa sababu yule ambaye anakaidi maelekezo ya wanadamu
will not have a heart conducive enough for instructions from God.
hatakuwa na moyo wa kupokea maelekezo ya Mungu.
He that is rebellious before men,
Yule ambaye ana ukaidi kwa wanadamu, anaona na macho yake,
that he sees with his eyes, will be more rebellious to God that he doesn't see.
atakuwa na ukaidi zaidi kwa Mungu ambaye hamuoni.
Amen.
Amen.
So the first thing is desire to be instructed.
Kwa kitu cha kwanza ni kutamani kuelekezwa.
Psalm 40 and verse number 8.
Zaburi ya 40 mstari wa 8.
I delight to do thy will, O my God.
Zaburi ya 40 mstari wa 8.
8. Yeah, thy law is within my heart.
Kuyafanya mapenzi yako, ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu.
I desire it.
Ninatamani, ninafurahia,
I delight in it. I delight in it.
ninafurahia
To do your will, which simply means to obey your instruction.
kutenda mapenzi yako, ikimaanisha kutii maelekezo yako.
It is my delight. I love it. I'm not scared of it.
Ninafurahia, sio kwamba ninaogopa.
I want you to say it to me.
Nataka unielekeze, nataka nisikie, kwa sababu nataka nifanye vile ulivyonielekeza.
I want to hear it because I want to do it. When I wake up in the morning and go through the whole day till night and I don't receive instruction from him,
Nikiamka asubuhi, nikienda siku nzima hadi usiku na sipokee maelekezo kutoka kwake, najisikia vibaya,
I should feel bad. Because when instruction becomes my delight,
kwa sababu maelekezo yake yakiwa furaha yangu.
even when God does not speak to me to instruct me, I will look for the instruction.
Kwa hiyo hata Mungu asipoongea na mimi kunipa maelekezo, bado nitamtafuta anielekeze.
I will look for the instruction.
Nitamtafuta anielekeze.
Number two, decide it is now time to be instructed by God.
Cha pili, amua kwamba wakati umefika kuelekezwa na Mungu.
Don't have a plan.
Usiwe na mpango.
Don't create a time.
Usitengeneze muda
Oh, well, now it is not really convenient.
kwamba sasa hivi sio muda sahihi,
Well, now I am going through some situation. I can't really obey God like that now.
kwamba ninapitia mambo fulani siwezi kumtii Mungu kihivyo.
And I've heard people living a kind of life that they know it's wrong, and they say, but you know, God understands.
Ninawajua watu ambao wanaishi maisha yasiyo sahihi, alafu ukiwaambia wanakwambia lakini unajua Mungu anaelewa.
No, God understands nothing.
Mungu haelewi.
God understands you are rebellious.
Mungu anaelewa kwamba unakuwa mkaidi.
So you must decide.
Kwa lazima uamue.
Now is the time.
Huu ndio wakati.
And when is now?
Na sasa hivi ni wewe.
Now is now.
Sasa hivi ni sasa hivi, sio kesho.
Tomorrow will also be now.
Na kesho pia itakuwa sasa hivi.
Anytime you wake up, it is now.
Wakati unapoamka ni sasa hivi.
So it means be ready at any time to be instructed by God.
Kwa hiyo inamaanisha uwe tayari wakati wowote kuelekezwa na Mungu.
Don't decide for God when to instruct you.
Usije ukamwamulia Mungu wakati gani wa kuelekeza.
That's why I'm always angry with prophets that will come and say, can I talk to you?
Ndio maana huwaga nachukia sana manabii wanaokuja wanakuambia naomba nikuongeleshe.
No. Your father will not seek permission from you to talk to you.
Baba yako hawezi kutafuta ruhusa ya kuongea na wewe, ataongea.
He will just speak. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you should decide in your heart
Kwa hiyo lazima uamue kwenye moyo wako
that anytime God wants to talk to you, anytime God wants to instruct you, you are ready.
kwamba wakati wowote Mungu akitaka kuongea na wewe uko tayari.
Number three, be determined
Cha tatu, uwe umeamua
to obey God's instructions.
kutii maelekezo ya Mungu.
Be determined to obey God's instructions.
Amua kutii maelekezo ya Mungu.
What's the difference between the decision and determination?
Tofauti iko wapi katika kuamua na Kudetermine.
Where decision is the starting point.
Maamuzi ni kama sehemu ya kuanzia.
Where decision is the starting point.
Maamuzi ni kama sehemu ya kuanzia.
Determination is what keeps you going when the going gets tough.
Determination ni kile kinachokusukuma wakati mambo yakiwa magumu.
Determination tells you, I have decided.
Determination inakwambia nimeamua, sitarudi tena,
I am not going back. I will get through with it. This is what God said.
nitaenda nayo. Ndicho ambacho Mungu amesema.
It is hard.
Ni ngumu, inauma, lakini naenda nayo.
It is biting. But I'm going through with it. And most times, God will tell you something that is bigger than you.
Na mara nyingi Mungu anakupa maelekezo makubwa kuliko wewe.
God will instruct you on something that is far beyond you.
Atakuelekeza kufanya kitu ambacho kikubwa kuliko wewe.
You know why God will do that?
Unajua kwa nini Mungu anafanya hivyo?
Because God is not expecting you to use your strength.
Kwa sababu Mungu hakutegemei wewe utumie nguvu yako.
God is expecting you to reach back to Him
Mungu anategemea wewe umrudie yeye.
and say, Lord, you know I can do this. I need your grace.
Kumwambia Bwana, unajua kabisa siwezi kufanya hivi, nahitaji neema yako, ukinipa neema nitafanya.
Give me your grace and I will do it. God always delights in dispensing His grace.
Kwa hiyo Mungu anafurahia sana tukimuomba aachilie neema.
So at any time you ask for grace, He will give it to you.
Kwa hiyo wakati wote ukimuomba neema atakupa.
So what am I saying?
Kwa hiyo ninakwambia nini?
Be determined that when you receive an instruction, whether it is convenient or it is not convenient, you will push through and you will not draw back.
Uamue kwamba ukipokea maelekezo, iwe inafaa au sio wakati wa kufaa, uta push through na hautarudi nyuma.
You will not make an alternative.
Hautatafuta njia ya pili.
Number 4, watch out for distractions.
Cha nne, tizama vitu vinavyokuja kukudistract.
Because when God speaks to you in any area of your life, the area of your career, area of your marriage, the area of your business, your family setting, your work, your day-to-day life,
Kwa sababu Mungu anaposema na wewe katika sehemu yote ya maisha yako, sehemu ya kazi, sehemu ya ndoa, eneo la biashara, sehemu ya familia, kazi, hata maisha ya kila siku,
in any area God will speak to you,
katika eneo lolote la maisha yako Mungu anaweza akasema na wewe.
there will always come a distraction
Mara nyingi huwa inakuja distraction
to distract you from obeying that instruction.
kukuvuruga ili usisikie, usitii yale maelekezo.
Why?
Kwa nini?
Remember what I told you from the beginning?
Kumbuka nilichokwambia kuanzia mwanzo,
In every instruction,
katika kila maelekezo
there is a blessing.
kuna baraka.
In every instruction, there is a blessing.
Katika kila maelekezo kuna baraka.
And in every blessing, there will always come an instruction first.
Na katika kila baraka kutakuwa kuna maelekezo kwanza yatakuja.
So because the devil doesn't want you to get to that blessing,
Na kwa sababu Ibilisi hataki ufikie ile baraka,
he brings distraction to push you out of the way.
ataleta distraction ili akutoe kwenye umakini.
A young woman came and I gave her a word from the Lord.
Kuna binti alikuja kwangu nikampa neno kutoka kwa Bwana.
And I told her, her husband is coming to you.
Nikamwambia mume anakuja kwako.
And I see him is coming. He's not a Tanzanian.
Na ninaona anayekuja sio Mtanzania, ni mtu wa nje, anatokea sehemu fulani.
He's a foreigner. He's coming from somewhere. She was overly excited about it.
Alifurahia sana.
And then what happened?
Alafu nini kikatokea?
Her business collapsed.
Biashara yake ikavunjika.
And then another man appeared and said, what do you want?
Akaja tena mwanaume mwingine akamwambia, unataka nini?
I can give it to you
Nitakupa
to set up your business.
ili kuweka biashara yako.
If you can only take me to your parents
Unipeleke tu kwa wazazi wako
and introduce me so that I will marry you.
na ukanitambulishe ili nikuoe.
So it's going to be a marriage
Kwa hiyo itakuwa ni ndoa
for capital to finance a business.
kwa ajili ya kupata mtaji wa biashara,
It is not God.
sio Mungu.
It is a distraction.
Ni mtu anayekuja kuvuruga.
She desperately needs that money.
Alihitaji ile hela sana.
Probably her parents need that money as well.
Inawezekana hata wazazi wake walihitaji ile hela.
Probably that man looks like a gold that she just found somewhere.
Na huyo mtu akaanza kuonekana kama dhahabu iliyookotwa sehemu.
But that man is not the one that the Lord said is coming.
Lakini yule mtu sio yule ambaye Mungu alisema anakuja.
So she was standing.
Kwa hiyo alikuwa amesimama njia panda.
Oh, and when she came back to me, she was almost crying.
Aliporudi kwangu alikuwa anakaribia kulia.
She said, I don't know what to do.
Akaniambia sijui cha kufanya.
This is an opportunity.
Hii ni fursa,
But I know it's not from God.
lakini najua haijatoka kwa Mungu.
You see, the devil will always dangle something beautiful before you
Unajua Ibilisi siku zote huwa anakulingishia kitu kizuri mbele yako
to block your eye, I mean your view from the big that awaits you in the future.
ili kukuzuia uwezo wako wa kuona kitu kikubwa ambacho kiko mbele yako.
Well, I'm glad she has struggled over it.
Lakini nashukuru Mungu kwamba alikaa akatafakari.
And I told her that look at the specification of this man.
Nikamwambia muangalie huyo mtu vigezo vyake.
He is this, he is this, he is this.
Yuko hivi, yuko hivi.
If you get married to him, I'll give you 2 years.
Ukiolewa naye nakupa miaka 2.
You will either be divorced, or you will be so miserable, or you'll be so miserable that you want to kill yourself.
Utatoka kwenye ndoa, kwenye talaka, au utakuwa umehuzunika sana, utataka kujiua.
Thank God she had the word of the Lord.
Na nashukuru kwamba alisikia neno la Bwana.
But these are the distractions that will come.
Na hivi ndio vitu ambavyo vitakuja.
Proverbs chapter 14 and verse 12.
Na Mithali 14 mstari wa 12.
And the word of the Lord said,
Na neno la Bwana linasema,
there is a way which seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death.
iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Adam was given an instruction.
Adam alipewa maelekezo,
Eat all the fruits, but don't eat this one.
kula matunda yote lakini usile hili hapa.
Okay, God, if you don't want me to eat it, why do you plant it here? Why didn't you just plug it off?
Sasa Mungu,
Throw it away?
kama hutaki nile, kwa nini ulipanda huo mti hapa?
No, God will always create a situation that he must give you an instruction.
Kwa nini usiung'oe? Mungu siku zote atakuweka kwenye hali ambayo lazima akupe maelekezo.
So, the wife now decided to eat.
Kwa hiyo mke akaamua kula,
And she brought to Adam.
akaleta kwa Adam.
Adam had the right to say, no, I'm not going to eat it.
Adam alikuwa na haki ya kusema siwezi, sitaki kula, lakini aliamua kula.
But he chose to eat it. God had promised them eternal life.
Mungu aliwaahidi uzima wa milele,
The eternal life was contested by giving them something to disobey God.
na ule uzima wa milele Ibilisi alipambana nao kwa kuwashawishi kufanya kitu ambacho kingewatoa kwenye mstari,
And they did disobey God.
na kweli waliweza walimkaidi Mungu, na hadi leo tunalipa gharama ya makosa yao.
Until today, we are paying the consequence of their error. Every instruction you receive
Kila maelekezo unayoyapokea ambayo hauyatii, kuna gharama yake.
that you don't obey, there is a consequence. There is always a consequence.
Siku zote kuna gharama yake,
Because God wants to save you from the consequence.
kwa sababu Mungu anataka akuokoe na ile gharama, ndio maana anakupa maelekezo.
That's why he's giving you the instruction. Lot had a misunderstanding with his uncle that brought him up.
Lutu alikuwa amegombana na mjomba wake ambaye alimlea.
And Abraham said, okay, you choose where you are going to,
Basi Ibrahimu akamwambia, basi wewe amua utakakoenda, mimi nitachukua palipobaki.
and I will take the leftover. Now the deceitfulness of riches
Kutokana na tamaa ya utajiri
made Lot to begin to feel he is equal with his uncle.
ikamfanya Lutu ajione kwamba yeye yuko sawasawa na babake Ibrahimu.
Common sense should have told him,
Akili ya kawaida ingemwambia,
my father, you brought me up when my father died.
wewe ndio uliyenilea baba yangu alipokufa.
Is it not just fair for you to make the first choice and just give me anywhere you want me to go?
Ni haki kwamba wewe uchague kwanza, alafu mimi ndo nitaenda nitatafuta pa kwenda.
But the man has good money.
Lakini alikuwa na hela nyingi.
His riches is already competing with Abraham.
Tayari utajiri wake ulikuwa unashindana na Ibrahimu.
So he said, all right, while you were oppressing me when I was a little child, now it's time to speak up.
Akamwambia, ulikuwa unaninyanyasa nyanyasa nilipokuwa mdogo, sasa hivi ndio wakati wangu wa kujitutumua.
No problem. The day you buy the finger that feeds you,
Siku utakapong'ata kidole kinachokulisha,
that day you lose a finger that will feed you tomorrow.
hiyo siku ndio hicho kidole kitakukulisha kesho utakachokipoteza.
At that moment, Lot looked at the side of Sodom,
Kipindi kile Lutu akaangalia upande ule wa Sodoma,
and it was so beautiful.
akaona ulikuwa ni mzuri.
Distraction. Wrong things, most wrong things will always look beautiful.
Mara nyingi vitu vibaya vinaonekanaga ni vizuri mwanzoni,
That is why the statement, not all that glitter is gold.
na ndio maana ile msemo unasema kwamba sio kila king'aacho ni dhahabu.
And he said, I want this side.
Akasema nataka upande huu.
Few years after that, God
Miaka michache baada ya hapo Mungu alivuruga, alipateketeza pale pote na akapoteza utajiri wote alioukusanya.
And he lost all the riches he has gathered. He escaped only him and his two daughters,
Alibakia yeye na mabinti zake wawili,
which became an abomination later on,
ambayo baadaye pia ikawa ni laana kubwa,
because they started running from place to place
kwa sababu wakaanza kukimbia kutoka hapa na pale,
until eventually the two daughters got pregnant by their father.
mpaka mwishowe wale mabinti wawili walipata ujauzito na babao,
And they became two tribes, the Ammonites and the Moabites,
na wakawa makabila yale ya Waamoni na Wamoabu,
that God said they shall not stand in the congregation of God's people all their generations.
ambao Mungu alisema hawatasimama katika makusanyo ya watu wake kwa vizazi vyote.
What an enviable destiny that Lot had when he partnered him with Abraham.
Tizama, alikuwa ana hatima kubwa pale alipoachana na Ibrahimu.
But because he was receiving wrong instruction in his heart,
Lakini kwa sababu alikuwa anapokea maelekezo yasiyo sahihi kwenye moyo wake, badala ya kumuuliza Mungu ampe maelekezo,
instead of seeking an instruction from God, he misfired. He misfired.
akavuruga.
Time will fail me to tell you of so many people.
Muda hautaniruhusu kuambia kuhusu watu wengi zaidi.
Even from the altar, you can be wrongly instructed.
Hata kutoka madhabahuni unaweza ukapokea maelekezo yasiyokuwa sahihi.
There was a prophet that God sent him to a particular city to go and prophesy.
Kulikuwa kuna nabii Mungu alimtuma kwenda mji fulani kutoa unabii.
In 1 Kings chapter 13,
Wafalme wa Kwanza sura ya 13.
he went and he prophesied.
Akaenda akatoa unabii, miujiza ikatokea.
Miracles happened. And as he was going back, according to the instruction of the Lord, the Lord told him, don't sit in that city.
Na wakati anarudi, kutokana na maelekezo ya Bwana, Mungu akamwambia usikae katika mji ule, usile chochote pale, usinywe maji pale,
Don't eat anything there. Don't drink water there. Go back by the same way you came.
rudi njia ile ile ulipokuja.
As he was going back, there was an old prophet in that city.
Na wakati anarudi, kulikuwa kuna nabii mmoja mzee kwenye mji ule.
Came back and they told him all that happened.
Akaja akamwambia kilichotokea.
And he said, where did the new prophet went?
Akawauliza, kwani yule nabii mpya ameenda wapi?
And they showed him.
Wakamuonesha.
He took his donkey and he went after him.
Akachukua punda wake akamkimbilia.
He met the young prophet sitting down under a shade.
Akakutana na yule nabii kijana amekaa chini ya kivuli.
And he said, are you the young prophet that came to prophesy? He said, yes, I am.
Akamwambia, wewe ndio nabii kijana uliyekuja kutoa unabii?
And he said, come back to the house.
Akamwambia ndio.
Come back, let me refresh you.
Akamwambia rudi, rudi basi.
And he said, no, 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 no. The Lord gave me an instruction.
Akasema Bwana amenipa maelekezo nisirudi kule.
I must never return there. And he looked at him. He said, I am also a prophet like you.
Akamwangalia akasema, hata mimi ni nabii kama wewe, na malaika alisema na mimi kuja kukurudisha nyumbani.
And an angel spoke to me to come and bring you back to the house. Destruction. Now, analyze the statement.
Sasa angalia, tafakari hii.
I am a prophet like you, and you are making me to do what God said I shouldn't do.
Mimi ni nabii kama wewe, alafu unanifanya nifanye kile ambacho Mungu alisema nisifanye.
You are a prophet like me.
Ni nabii kama mimi, Mungu aliongea na mimi na malaika aliongea na wewe,
God spoke to me, and an angel spoke to you. And you want me to disobey God and to obey the prophet that spoke to you?
na unataka nimkaidi Mungu, ni mtii malaika aliongea na wewe.
When destruction comes, most times, common sense leaves your mind.
Pale distractions zinapokuja, mara nyingi common sense inaondoka,
Because destruction will come with colors.
kwa sababu distraction huwa inakuja na rangi za kuvutia, lakini ukae utafakari.
But always sit down to analyze things. He went back with the old prophet.
Akarudi na yule nabii wa zamani, akala akanywa.
And he ate and he drank. While he was eating, the word of the Lord came to the old prophet.
Wakati anakula, neno la Bwana likaja kwa yule nabii wa zamani, yule aliyemwambia kwamba malaika amesema naye.
The same person that told him that an angel spoke to him. He said, because you have disobeyed what the Lord has spoken to you,
Akamwambia, kwa sababu umekaidi alichokwambia Bwana,
your body will not get back to your village.
mwili wako hautafika kijijini kwenu, utakufa njiani.
You will die by the way. He started going.
Akawa anaondoka, wakaja simba wakamuua.
Lions came out and killed him. When the old prophet heard, he said, that must be the young prophet that disobeyed the instruction of the Lord.
Yule malaika wa zamani mzee alipokuja akasema lazima atakuwa ni yule malaika, yule nabii kijana ambaye alimkaidi Mungu.
Most times the devil will use people
Mara nyingi Ibilisi anatumia watu
that will create a grave for you, bury you inside, and come out and celebrate it.
watakaotengeneza kaburi kwa ajili yako. Sasa wewe amua. Na afu wanakuja, ukishakufa wanakuja wanashangilia.
Therefore, not every friend is a friend.
Kwa hiyo sio kila rafiki ni rafiki.
When I look at you, I look at you again.
Nikikuangalia afu na kuangalia tena.
I always tell my children, love everyone you see.
Huwa nawaambia watoto wangu, mpende kila unayemuona, mpende kila unayekutana naye, lakini usimwamini mtu yeyote dunia hii.
Love every person you meet. But don't trust anybody in this life.
My wife doesn't used to agree with me until life lessons began to slap her here and there.
Mke wangu huwaga hakubaliani na mimi mpaka maisha yakaanza kumchapa hapa na pale.
And then she now realized that this statement is true.
Akaja kugundua kwamba hii kauli ni ya kweli.
Because some people that she threw herself on them,
Kwa sababu kuna watu walikuwa wamejiweka kwake,
they gently withdrew. And she landed on the ground.
wakajitenga naye, alafu akaanguka chini.
I said, I thought this one is a friend.
Akasema nilidhani huyu alikuwa rafiki yangu.
I said, okay, you thought it's a friend.
Nikamwambia ulidhani alikuwa ni rafiki.
In every human being, there are two parts, good and evil.
Katika kila mwanadamu kuna sehemu mbili, pazuri na pabaya.
Every one of us, we have the capacity to do bad.
Kila mmoja wetu tuna uwezo wa kufanya mabaya.
We also,
Kila kishawishi cha kukaidi,
whether you receive the instruction audibly
kama ulipokea maelekezo kwa sauti inayosikika au kimya kimya kwenye roho yako,
or silently in your spirit, whether you receive the instruction by the man of God preaching
au kama ulipokea maelekezo kutoka kwa mtumishi wa Mungu anayehubiri, au unabii ulitolewa,
or prophesying, or you receive the instruction by reading the Bible,
au ulipokea maelekezo kwa kusoma Biblia,
or you receive the instruction in any way and you feel this is an instruction God is giving me.
au ulipokea maelekezo na ukahisi kwamba haya ndio maelekezo ambayo Mungu ananipatia, yatunze, ya thamini, yatii, kama inafaa au haifai.
Keep it. Cherish it. Obey it. Whether it is convenient or when it is not convenient. Because at the end of every instruction,
Kwa sababu mwisho wa kila maelekezo kuna thawabu, na ile thawabu itakayokuja
there is a reward. And the reward that will come will outweigh every pain you have gone through.
itazidi maumivu yote uliyopitia.
Will make you forget every struggle and everything you have suffered.
Itakufanya usahau kila matatizo na kila ulichopitia kigumu.
This morning, I don't know what God has ever told you.
Asubuhi ya leo, sijui Mungu amekuambia nini.
I don't know what you have ever perceived that God wants you to do.
Sijui ni kitu gani umewahi kusikia Mungu anataka ufanye.
It's possible that it is just a perception you perceive,
Inawezekana ni kama kitu umeona,
but that is God speaking to you.
lakini huyo ni Mungu anasema na wewe.
I don't know what God is whispering to you even now.
Na sijui hata Mungu anasema nini na wewe sasa hivi.
I don't know what God is going to tell you after now.
Na sijui Mungu atawaambia nini baada ya hapa.
But allow me to advise you that while you live on this planet,
Lakini niruhusu nikwambie, maisha unayoishi kwenye sayari hii,
your best bet to success
kufanikiwa kwako
and to ending well is to be able to understand God's instruction and to obey.
na kuishia vizuri ni kuelewa maelekezo ya Mungu na kuyatii.
Like I said when I started, the fish cannot survive outside the water.
Kama nilivyosema nilivyoanza, samaki hawezi kudumu nje ya maji,
You cannot survive outside God.
na wewe nje ya Mungu hauwezi kudumu.
And God relates with you only by instruction.
Na Mungu siku zote anasema na wewe kupitia instructions.
As the plant cannot survive outside the soil,
Kama ambavyo mmea hauwezi kuishi nje ya udongo,
so you cannot live and survive outside God's instruction.
hata wewe hauwezi kuishi na kusurvive nje ya maelekezo ya Mungu.
From this morning, begin to desire to receive instruction from God.
Kwa hiyo asubuhi ya leo, anza kutamani kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu,
And decide anytime you receive it, you will obey it.
na uamue kila unapoyapokea hayo maelekezo utatii,
And be determined that no matter how difficult it is, you will push through.
na uamue kwamba hata kama ni magumu utapambana uweze.
Yes, distractions will come, but you will refuse to yield to distractions
Ndiyo distractions zitakuja, lakini kataa kukurubunika hadi utakapofika destination yako.
until you get to your destination. When your mind is made up, God is ready.
Akili yako ikiamua, Mungu yuko tayari.
When your mind is made up, God is prepared.
Akili yako ikiamua, Mungu ameshajiandaa.
The Bible said, eyes have not seen, ears have not heard, neither has the mind of man perceived what God has planned for you.
Biblia inasema macho hayajaona na masikio hayajasikia, na wala akili ya mwanadamu haijawahi kuona kile ambacho Mungu amepanga.
But I tell you, great are his plans for your life.
Lakini nakwambia mipango yake ni mikubwa juu ya maisha yako, lakini atakufikisha kwenye ile mpango hatua kwa hatua,
But he will take you to that great plan, step by step. And each step must be received by instruction.
na kila hatua lazima ipokelewe kwa maelekezo.
As you keep taking the step by step by divine instruction, you are going towards your greatest desire at the end.
Na ukiendelea kwenda hatua kwa hatua kupokea maelekezo, unaenda kufikia matamanio yako mwishoni.
You may not even know it, but I tell you, your Father has a great plan for you.
Unaweza hata usije ukajua, lakini nakwambia baba yako ana mpango mkubwa kwa ajili yako.
Even if you don't know it, just keep obeying his instruction and trust the all-wise Father.
Hata kama haujui, endelea kutii maelekezo yake na uendelee kumwamini.
He will not Mislead you.
Hawezi kukupotosha, atakuelekeza kwenda pale alipokuandalia.
He will guide you to what he has prepared for you. For everyone that is his child, just as you prepare for your children when you give birth to them,
Kwa sababu kila aliyekuwa mtoto wake, kama ambavyo unavyojiandaa kabla ya kujifungua watoto wako,
and you become happy when you see them growing and succeeding,
na unafurahi unapowaona wanakuwa wanafanikiwa, na ndio baba yako wa mbinguni alivyo, anataka kukusaidia uweze kufikia ule ukuu unaotaka.
so is your Father in heaven. He seeks to help you achieve that greatness that you want. And that's why he's always by you, giving you instruction that will align you to your purpose.
Na ndio maana yuko na wewe, anakupa maelekezo ambayo atakuweka sawasawa na mpango yake.
Refuse to hear anyone.
Kataa kusikiliza watu wengine, kataa kusikiliza distractions ambazo zitakugeuza kinyume na instructions za Mungu.
Refuse to hear any distraction that will tell you against God's instruction. And God be my witness that after you have obeyed, you will stand tall
Mungu awe shahidi yangu kwamba baada ya kutii utasimama kwa ujasiri
above the expectation,
na zaidi ya vile ambavyo watu walitegemea, zaidi ya mipango ya adui zako,
above the plan of your enemies, above what you have even thought about yourself.
zaidi ya kile ambacho hata mwenyewe ulifikiria, hicho kinakusubiria.
That is waiting for you. I challenge you today.
Ninakupa challenge leo.
Pay any price you need to pay to study the Bible and to pray.
Lipa gharama yote unatakiwa kulipa, kuisoma Biblia yako na kuomba.
If you do these two things consistently,
Ukifanya hivi vitu viwili kwa kufuatilia, utaanza kumsikia baba yako.
you will begin to hear from your Father. I challenge you.
Ninakupa changamoto, anza kumtafuta hadi utakapomsikia.
Begin to seek him until you hear from him. Don't wait until you become as righteous as Mr. James.
Usisubiri hadi uwe na haki kama Mr.
Don't wait until you become as clean as Sister Janet.
James, au usijikute tunataka uwe msafi kama Sister Janet.
Your Father accepts you just as you are.
Baba yako anakupokea vile ulivyo, hawezi kukulaani.
He will never condemn you. Just come to him.
Nenda kwake, atakupokea na atakuongoza.
He will accept you and he will guide you. Rise to your feet, someone.
Simama na miguu yako tafadhali, simama na miguu yako.
Rise to your feet. I like us for 1 minute, close our eyes.
Nataka kwa dakika moja tufunge macho.
And I want to appeal to those of you that have not met Jesus, the Lord of your life.
Na nataka niseme na nyie ambao hamjamfanya Yesu kuwa Bwana wa maisha yenu.
You've been going to church, probably had been baptized, confirmed.
Mmekwenda kanisani na inawezekana mmebatizwa na mmepata kipaimara na hata una uongozi kanisani, lakini unajua moyoni mwako
You have a position in the church. But you know in your heart, you have not truly given your heart to Jesus.
haujampa Yesu maisha yako.
You have an opportunity this morning
Una nafasi asubuhi ya leo kugeuza maisha yako
to turn your life around and be numbered among children of God.
na ukahesabiwe kama mmoja wa watoto wa Mungu.
Heaven and earth will know that from today, you are his child.
Mbingu na dunia itajua kwamba kuanzia leo wewe ni mtoto wake.
If this morning you want to say, Jesus, I don't want to own my life again.
Kama asubuhi ya leo unataka kusema, Yesu, sitaki kumiliki maisha yangu tena, nataka nikupe maisha yangu nikaokoke.
I want to give my life to you and be born again. I am tired of living for myself
Nimechoka kuishi na kujimiliki mwenyewe na kuishi mwenyewe.
and living by myself. I want you to be my Lord.
Nataka wewe ukawe Bwana wa maisha yangu.
I can't save myself,
Siwezi kujiokoa mwenyewe,
but I am just told that you died for me.
lakini nimeambiwa kwamba ulikufa kwa ajili yangu.
I want you to save me.
Nataka unikomboe.
If you are that person, just raise your hand.
Kama wewe ndio huyo mtu, nyoosha tu mkono wako.
Everybody close your eyes, please.
Mwingine wote fungeni macho.
Just raise your hand.
Wewe nyoosha mkono wako kwamba unataka kumpa Yesu maisha yako.
I want to give my life to Jesus. God bless you. I see those hands.
Mungu awabariki. Naona mikono yenu.
Please walk out here if you are raising your hand.
Njoo hapa mbele kama mnanyoosha mikono yenu.
Please come here, come here, come here.
Njooni hapa mbele.
Come here.
Njooni hapa mbele kama mnanyoosha mikono yenu.
Sincerely, you want to give your life to Jesus.
Kama mnataka kumpa Yesu maisha yenu.
Come here. Please, I see another hand.
Ninaona mkono mwingine kule nyuma.
Please come right here. Come here.
Njoo hapa mbele.
Come here.
Njoo hapa mbele.
I want to give my life to Jesus.
Unataka kumpa Yesu maisha yako.
I'm tired of living for myself.
Nimechoka kujiishi mwenyewe.
I want Jesus to be the Lord of my life.
Nataka Yesu akawe Bwana wa maisha yangu.
This is the most important decision you will ever make in this life.
Haya ni maamuzi ya muhimu kuliko yote katika maisha yako.
If you have not done this before, don't miss it now, because you might not have another opportunity.
Kama haujawahi kufanya hii, usije ukakosa hii nafasi, kwa sababu inawezekana usiwe na nafasi nyingine.
I don't own your life, but the owner of your life sent me here.
Mimi similiki maisha yako, lakini yule anayemiliki maisha yako amenituma.
He knows that you will be here today.
Anajua ulikuwa hapa leo,
And he knows that I'm going to preach what I just preached.
na alijua nitahubiri nilichohubiri, na alijua kwamba nitaita watu madhabahuni kwa ajili ya hili.
He knows that I am going to make this altar call. He has been persuading you, but you have been going.
Amekuwa akisema na wewe, njoo, njoo madhabahuni, njoo madhabahuni.
Come to the altar. Come to the altar. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you. I am not saying you are not a Christian.
Sisemi kwamba wewe sio Mkristo.
I'm not saying you are not going to church.
Sisemi kwamba huendi kanisani.
But I'm saying let's become real with God.
Lakini nasema tuwe wa kweli mbele za Mungu.
Let's become real with God.
Tuwe wa kweli mbele za Mungu.
All right, those of you that are standing here, say this simple prayer after me.
Unyi ambao mmesimama hapa, sema maombi haya baada yangu.
And say it with all your heart, because after this prayer,
Na useme kwa moyo wako, kwa sababu baada ya maombi haya utakuwa mtoto wa Mungu.
you will become a child of God. So say it.
Sema maombi haya.
My Father,
Sema, Baba yangu,
forgive me my sins.
nisamehe dhambi zangu.
I believe with all my heart
Ninaamini kwa moyo wangu wote
that Jesus died for me
kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu
and he rose again.
na akafufuka tena.
Now,
Sasa
I confess Jesus
ninamkiri Yesu kama Bwana wangu na Mwokozi wangu kuanzia sasa na milele.
as my Lord and my Savior from now and forever. Satan,
Shetani,
I disconnect myself
ninajitenga kutoka kwako kuanzia sasa na milele.
from you from now and forever. In Jesus' name and amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Please, everyone in the church, stretch your hand towards them and pray for them.
Kila mmoja kanisani nyoosha mikono tuwaombee.
Pray for a miracle of change.
Waombee kwamba muujiza wa mabadiliko ukawe juu yao.
Miracle of regeneration. Let it take place in their hearts now.
Wacha mioyo yao ikajengwe upya,
Let it be beyond a confession of their sins.
ikawe zaidi ya kule wacha mabadiliko yakatokee kwenye mioyo yao.
Let a transformation take place in their hearts. Please pray for them.
Mwaombee, mwaombee.
Pray for them. Pray for them. Pray for them. Thank you, Lord. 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 In Jesus' precious name. Father, thank you for these dear ones that just announced Jesus to the world as their Lord and Savior.
Amen. Baba, asante kwa hawa ambao wameshamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao kwa dunia hii.
And because they have confessed Jesus as their Lord and Savior
Na kwa sababu wamemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao kwa kinywa chao na kuamini na mioyo yao,
with their mouth and believed with their hearts, let the miracle of regeneration happen in their hearts now.
wacha muujiza wa kubadilishwa ukafanye kazi kwenye mioyo yao sasa.
Let their lives be changed
Wacha maisha yao yakabadilishwe
and let them be truly converted right now in the name of Jesus Christ.
na wakabadilike kweli sasa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father, for this great miracle.
Asante Baba kwa ajili ya muujiza huu mkubwa, kwa jina la Yesu.
In Jesus' name and amen.
Amen.
Please give the Lord a big hand.
Mpe Bwana makofi makubwa.
And let's congratulate these new children of God to the kingdom. Welcome to the kingdom of God.
Karibuni katika ufalme wa Mungu.
Welcome to the kingdom. Welcome to the kingdom. Welcome to the kingdom. Even children are coming into the kingdom. Hallelujah. Welcome to the kingdom.
Amen. Amen.
Welcome to the kingdom.
Amen.
Welcome to the kingdom. Welcome to the kingdom. Welcome to the kingdom. God bless you. You can go and have your seat.
Mungu awabariki, mnaweza kwenda kuketi.
Hallelujah.
Amen.
Heaven is full of joy
Mbingu zimefurahi sana kwa ajili ya hichi kilichotokea hapa.
over what just happened now. But I'm going to pray the last prayer before we go into the Thanksgiving. It's going to take us maybe 1 hour or so,
Ninaenda kuomba maombi ya mwisho kabla hatujaingia kwenye Thanksgiving, kwa sababu tunakwenda kweli kumsherehekea huyu mzee ambaye alikuwa baraka kubwa sana kwa ajili ya kanisa hili.
because we are really going to celebrate this man that was a great blessing to this church. Amen. Hallelujah.
Amen.
I want to pray one prayer.
Nataka niombe maombi.
You desire to hear from your father,
Unatamani sana kumsikia babako,
but you have not been able to hear from him.
lakini haujaweza kumsikia.
And that's why you've been depending on people.
Na ndio maana umekuwa unategemea watu.
You go to this prophet, you go to that one, but you want to hear from your father.
Unaenda kwa nabii huyu, unaenda kwa nabii huyu,
And you want this because you want to understand his instruction to obey.
na unataka kwa sababu unataka uelewe maelekezo yake kutii.
Please come here. Quickly.
Njoo hapa mbele.
Quickly. You're born again. You are not able to hear from your father.
Umeokoka,
And you really want to hear from him.
haujaweza kumsikia baba yako, na unataka kweli kumsikia.
You really want to hear from him.
Unataka kweli kumsikia.
You really want to hear from him. Come quickly, quickly, quickly.
Unataka kweli kumsikia.
I'll just pray for you and connect you.
Nitakuombea, nitakuunganisha.
Quickly, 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 quickly. Even those of you that just got born again now, you can still come.
Hata nyie ambao ndio kwanza mmezaliwa upya bado mnaweza mkaja.
You can still come. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
From today,
Kuanzia leo
I silence all negative voices
ninanyamazisha kila sauti hasi
that will confuse you
ambazo zitakuvuruga
from recognizing the voice of God when it comes.
ushindwe kusikia sauti itakayokuja.
And from today, let your spiritual ears be open,
Na kuanzia leo wacha masikio yako ya rohoni yafunguke
that you will hear from God
ili umsikie Mungu
and obey him in the name of Jesus.
na kumtii katika jina la Yesu.
It is done.
Tayari imefanyika.
It is done. Go back to your seat.
Amen. Mnaweza kwenda kuketi.
Listen to the instruction as you are going back to your seat.
Sikiliza maelekezo unaporudi kukaa.
Always, always create a time
Siku zote tengeneza muda kila siku.
every day. It might just be 5 minutes.
Inawezekana kama ni dakika 5 tu baada ya maombi.
After prayer, be quiet and say, Father, speak to me.
Kaa kimya, mwambie Baba, sema na mimi.
Give me instruction for the day.
Nipe maelekezo ya leo kila siku, na utashangaa.
Every day. And you'll be surprised. Make it consistently.
Fanya iwe kitu cha mwendelezo.
Give the Lord a big hand, everyone.
Mpe Bwana makofi makubwa.
And take your seat, please.
Na mnaweza kuketi.